BMG, pamoja daima.
Nampalahala oye! Mwenyekiti na kamati ya siasa tunawashukuru sana kwa kututembelea, na mimi niseme tu kwamba watu wa Nampalahala tulikuwa na mvutano mkubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii zahanati ijengwe wapi? Kuna wakati fulani tukaanza kubishana, unajua Nampalahala napo kuna siasa zake, na mheshimiwa diwani wangu akalaumiwa sana. Nimeona nilisema mbele yako kwa sababu binafsi halikunifurahisha wakati ule. Wakatokea watu wajanja tu wakampakazia maneno mengi sana diwani kwamba mheshimiwa diwani anataka kufanya hiki. Hapa palikuwa zero kabisa. Lakini tuna ujenzi wa zahanati ambao unaendelea kule Busonzo. Tukafika mahali tukasema labda tuache kwanza kujenga hapa tukajenge Busonzo, alafu tutakuja baadaye tukimaliza siasa zetu. Ninafurahi kwamba baadaye walikaa kikao wakayaweka vizuri, hatua hii tumeifikia. Kwa kweli mimi naomba tujipigie makofi watu. Nirudie kuambia maneno ambayo huwa nawaambia, penye kelele huwa hapajengwi. Lakini mshukuru sana mheshimiwa mkuu wa wilaya, mheshimiwa mwenyekiti. Mkuu wa wilaya wetu huyu, mimi hapa ndio mara ya kwanza kufika. Yeye alikuja wakati wa msingi unachimbwa na alilala hapa Nampalahala. Sio tu kwamba eti alifanya kazi ya na mimi nishangaa sana huyu mkuu wa wilaya mwenyewe ndo alikuwa anapandisha ndoo za mchanga kuwapatia mafundi. Kwa siku zote alishinda hapo. Yeye akamchukua na mkurugenzi wake wakaja wakashinda hapo. Kwa kweli kwa ushirikiano huu hata wananchi wakapata imani kwamba serikali tunayo, wakabadilisha yale mawazo waliokuwa nayo, basi biashara imeenda kweli, imeenda vizuri sana. Ninachotaka niwaonyeshe mwenyekiti, mgodi wetu wa Stamigold una wajibu wa kufanya kazi kwenye jamii ambazo zinazunguka. Na Nampalahala ni karibu na mgodi. Kwa hiyo kutenga fedha kwa ajili ya kufanya maendeleo kwenye maeneo haya sio dhambi. Ndio maana tumeanza hapa Nampalahala, baadaye na pale Mavota na wale watasaidiwa. Niwaombe tuwe na imani. Nilisikia kipindi fulani hao wakati wanakuja walishushia mabati yao hapa mengi na ya kujengea kule Mavota. Wakati wanataka kuyatoa wakatokea tena watu wanasiasa wakamsingizia Safari ameaijia mabati. Waliokuwa wanaijia ni wale wenye mgodi wenyewe, wayapeleke wakaende kujenga Mavota. Mtendaji yule mwanangu maskini akawa hana cha kufanya, wakawazuia. Hawa nao Stamigold wakasema sasa tunawasaidia tena, mnaanza kututuhumu wizi, mabati tulete wenyewe tuyaijie wenyewe, mtutuhumu. Lakini baadaye yalikwenda vizuri, wamechukua mabati ili kwa ajili ya kwenda kusaidia watu wa Mavota kule. Mimi niwahakikishie watu wa Nampalahala, umoja wenu ndio utakaotuvusha. Inawezekana kuna mtu ana hamu sana na udiwani, muda utafika. Kwa hiyo tuvumiliane, tustahimiliane. Maendeleo haya tunayotaka kuyaleta kwa ajili ya watu wetu, watu baada ya muda Safari na Dota hawatakuwepo, zahanati itakuwepo, watazaliwa watoto hapa, watatibiwa watu hapa, maisha ya watu yatarekebishwa hapa, wala Safari hatakuwa muhimu. Lakini tu sio kwa sababu ya mtu na ugomvi na Safari, ugomvi huo tucheleweshe kujenga zahanati kwa ajili ya watu ambao hata siasa hawaijui. Tuungane. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona niyaseme haya kwa kuwa mmekuja nyewe wakubwa hapa. Hapa tuna kawaida hiyo, unajua tuko wengi, tunawaza kwa namna nyingi, tunatofautiana, lakini niwaombe sana tushirikiane. Mheshimiwa Safari amewezesha haya, tuna mradi wa maji tunaendelea nao hapa, lakini tunataka pia tuboreshe hata shule yetu ya pale Busonzo ya msingi. Ile shule ukifika utafikiri iliwahi kupigwa mabomu, na yenyewe tuikarabati, tuitengeneze ikae vizuri.
Naomba niwaambieni, mbunge wenu huyu alikosea mlango tu, alikuwa awe padri. Huyu mtu wa Mungu huyu. Mtu wa Mungu huyu akiongea unafikiria uko kwenye kanisa, ibada inaongezwa, unasikia tu, unasubiri tu kubatizwa. Hiyo rehema na Mungu aliyompa, ndio maana akiongea madini yote yanakaa vizuri. Wezi wanarudisha dhahabu. Sekta ya madini inawaka dunia nzima. Juzi kulikuwa kuna kikao Dar es Salaam, Afrika, Geita ina watu wanataka kuja kujifunza Tanzania kutokana na kiongozi mwana Bukombe mwenzenu. Huyu ni nabii, ametoka hapa. Ametoka hapa. Nataka niwaambie kuna mambo ambayo mnaweza mkaona ni ya kawaida, sio ya kawaida. Mungu akupe nafasi utafakari, mlikuwaje, mlitoka wapi, nini kinafanyika. Ukisoma ishara ya nyakati utajua hapana, Mungu ametukumbuka, Mungu ametukumbuka. Yaani ilibidi sasa hapa tutawanyike kwenye miti huko, kila mtu aanze kumshukuru Mungu, ananena kwa lugha, kila mtu la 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 huko, kila mtu anamwambia asante Mungu, asante Yesu.
Mungu kuhusu taifa lako hili unasema Magufuli, Magufuli, unasema mpaka Roho Mtakatifu anakuambia na Bikira Maria.